Chakula. Anamwambia mwanawe yule bwana, chukua chakula alichotengeza mamako mpe maskini. Yule mtoto sema, baba, hiki chakula chako special kile ukipendacho. Sema mpe. Kupelekewa sahani yule, denda zile kwa uchu zinatoka. Kumbe alikuwa maatufu, yani mtu mwenda wazimu. Anasema amekipokea hivi, alafu madenda yanabubujika yanatoka, unajua mwenda wazimu, inaanguka kwenye chakula, yanakula kwa fujo. Yule mtoto anamwambia baba, mama leo ameungua vidole moshi, anakupikia chakula ukipendacho, alafu wewe mwisho wa yote unampa huyu mtu ambaye kala lakini hajui maskini kala nini. Kamwambia, mwanangu, ikiwa huyu hajui kala nini, Allah anajua kala nini leo. Hilo linatosha. Linatosha. Allah anajua huyu leo kala chakula changu special ninachokipenda. Sasa wewe kaa tu useme eti ye hajui, Allah anajua. Bibi Aisha alikuwa akitoa sadaka, alikuwa anazitia miski, anazitia manukato, akija maskini anampa. Akaulizwa, lima tumasikina dirhaman, kwa nini unatia miski, unatia dirham miski? Akasema, liannani adauha fi yadi llah qabla an adaaha fi yadi almiskin, kwa sababu anazipokea Allah kabla hajazipokea maskini. Sasa napenda anachokipokea Allah kiwe kinanukia, ni kizuri. Wewe unaona unampa huyu, humpi huyu, unampa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakuambia ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin. Kinachokwenda kwa Allah kitabaki. Kaja mwingine katika nyumba ya watu wema, anagonga, na mimi nimekuja naomba. Mke anakwenda kumuona maskini yule, anarudi anamwambia mume wangu kuna mtu huko anaomba. Anasema sawa. Kaenda kamuona, akampa, kisha akarudi. Anarudi mume analia machozi, anamwambia kwa nini unalia mume wangu? Anasema nalia kwa sababu kwa nini nimemwacha mpaka akanitafuta, sikumtafuta mimi. Mimi nilikuwa nimtafute kabla hajaja hapa. Kinachoniliza yani, kulikuwa kuna watu wanajua hii dini ni dini ya kusaidiana saidiana, ni dini ya kuijali jamii kwanza kabla kujijali wewe mwenyewe. Ndio maana aya hizi zote hizi zinazungumza juu ya kwa nini hukulisha maskini. Ndio maana Mtume akasema asai ala al-armalati walmiskin, mwenye kumwendea mbio akamlisha mjane na maskini, kalmujahidi, ni kama mtu mwenye kufanya juhudi fi sabilillah, wa kalqaimi alladhi la yaftur, mwenye kusali ambaye hapumziki, wasaimi alladhi la yuftir, na mfungaji ambaye hamalizi. Hizo ni moja katika juhudi ambazo ndani ya Ramadhani tunatakiwa tuzifanye. Kwa nini? Unajua, kana rasulullahi ajwada nnas wa kana ajwadu ma yakun fi shahri Ramadhan. Mtume alikuwa mkarimu wa watu na ukarimu ulikuwa unazidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hina yatihi Jibril yuallimuhu alquran wa yudarrisuhu alquran, fala rasulullahi hina yalqahu Jibril asraa fil khairi min arrihi almursala. Mtume alipokuwa anasomeshwa na Jibril, akitoka hapo ni mwepesi katika utoaji, katika ukarimu, katika wema kuliko upepo namna unavovuma uliotumwa kwa kasi. Mtume alikuwa anazidisha ukarimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi tuzidishe ukarimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kutokea Ramadhani imeanza, umefutarisha watu wangapi? Sio tu kuwaita nyumbani kwako, umetoa kiasi gani ukampa hii leo futari, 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 futari. Ni wangapi umefanya hivyo? Itamalizika Ramadhani hujafanya kitu chochote. Ukarimu uko wapi? Mali hizo ulizokuwa nazo zimesaidia nini jamii yako katika Uislamu? Amwaluna lidhawil mirathi najma'uha waduruna likharabi dahri nabniha la dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana qabla mautin yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. An-nafsu tajza an takuna faqira wal faqru khairun min ghinan yutghiha wa ghina an-nufusi hiya al-kafa Fa in abat fajamiu ma fi lardi la takfiha la tarkunanna ila dunya wama fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha wa'mal lidarin ghadan radwanu khazinuha aljaru Ahmad warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wa za'faranu hashishun nabitun fiha. Asema amwaluna, mali zetu tunazikusanya, lakini tunazikusanya tunamkusanyia nani? Lidhawil mirathi najma'uha, tunawakusanyia watakaokuja kuturithi baadaye. Waduruna, na majumba yetu, likharabi dahri nabniha, tunayajenga kwa ajili ya kuja mafuriko yakayazoa na kuyaharibu haribu. Hakuna tena something special katika hii dunia. Ya Rab, tupe nyoyo zenye kutambua hali za Waislamu wenzetu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ithm wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Alhamdulillah. Namshukuru Sheikh wetu kwa haya mawaidha mazuri. Inshallah tuyafanyie kazi inshallah. Tukatafutia hata kulea mayatima japo mmoja inshallah katika maisha yetu. Kwa kuna jawabu la swali letu na ombi letu kuhusu shekhe, tulimwomba kuongeza muda kwa ajili ya darsa katika Ramadhan, lakini limekubalika inshallah. Limekubalika inshallah. Limekubalika, sikilizeni vizuri, lakini limekubalika upande mmoja, lakini upande mwingine haijakubalika. Limekubalika upande wa Allah Azza wa Jalla, akakubali ombi letu. Upande wa binadamu limeshindikana. Lakini pia anachukua fursa hii kwa niaba ya shekhe, anaomba radhi kutokana na muda wake, lakini pia na majukumu ambayo yapo mbele yake. Na huu mwezi wa Ramadhani tunamjua pia ni shekhe. Kama tunavyojua Ramadhani misikiti na harakati nyingi, kuna darasa, kuna mambo mengi. Kwa hiyo naomba ruhusa na naomba mumsamehe kwa hilo insha Allah taala. Safari yake ipo Jumapili. Kwa Jumapili shekhe anaondoka, lakini naomba radhi sana kwa sababu liko nje ya uwezo wake. Kwa kule mambo yana stop, yeye yuko huku. Kwa hiyo anaomba radhi awahi insha Allah. Tumemsamehe? Tupo radhi. Siku nyingine tuko naye, tumwombee umri mrefu insha Allah taala. Lakini ombi letu limekubalika mbele ya Allah azza wa jalla. Mwenyezi Mungu kashalitiki, lakini kwa binadamu imeshindikana. Kesho tutakuwa naye hapa baada salatu tarawih kama kawaida. Ndio siku ya mwisho anatuaga usiku insha Allah kesho. Na kesho mchana baba la saba Buyenzi saa namba 9 mchana insha Allah taala. Kesho tuko naye hapa anatuaga, Jumapili safari. Kwa insha Allah tumwombee khairi na umri mrefu, na haya ambayo tumeyasikiza tuwafanyie kazi insha Allah taala. Barakallahu fika, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.